Your dance floor.
In the mix. In the mix.
Tulifanya harusi jana na leo tushakosana.
Koni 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 kasekere kulise bikolimo byenkoko tebitaka munyeto nedda.
Nakutamani.
Safi kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi. Karibu ndani ya Bomba Show na mimi mwenye mzito Ba Mkubwa, ikiwa ni Wednesday kama kawaida rafiki yangu, nazidi kujua yanayojiri Afrika Mashariki kama kawaida rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi baba, nikiwa na furaha ribo ribo. Je, una furaha rafiki yangu? Una furaha? Nazidi kufahamisha wazi, wiki hii kuna vitu kalikali za Afrika Mashariki. Hapo jana tulikuwa Thika rafiki yangu, siku mbili tulikuwa Thika, tulikuwa tunatesa kabisa. Yaani wasanii walizidi kuja maeneo ya Thika, na papa hapa tulikuwa ndani ya Manchester Coach, bonge la gari moja kali ambalo linajulikana maeneo ya Thika rafiki yangu. Ukiwa na Thika Town unapanda hilo gari ambayo ni Manchester Coach. Unazidi kujua rafiki yangu, papa hapa nikiwa na furaha ribo ribo, tunasema kwamba jamaa bana, tunasema kwamba rafiki yangu sikio Yeah. Sikio halipwani kichwa rafiki yangu, kama kawaida unazidi kujua yanayojiri Afrika Mashariki. Rafiki yangu unazidi kufahamisha wazi papa hapa nikiwa na bonge la msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Ben Githae. Ben Githae ni baadhi ya wale wasanii ambao wametamba Afrika Mashariki. Hapo mwanzo kabisa walijulikana sana na hivi sasa wanafanya vizuri kabisa katika industry ya muziki. Ni wasanii ambao kweli wanamtukuza Mwenyezi Mungu na wanamsifu kabisa kwa njia ya ukweli. Utazidi kumtambua na kumjua sana. Yani Ben Githae alianza kunawiri zaidi kabla nikiwa darasa la 8 rafiki yangu. Unazidi kujua kwamba Ben Githae alinawiri nikiwa darasa la 8. Karibu sana kakangu.
Nashukuru sana ndugu yangu hata kuniita hapa siku ya leo ili wale ambao hawanijui wanijue kabisa, kwa sababu vile umesema ukiwa class 8 bado nilikuwa kwa hii industry na kwa ministry ya kumtukuza Mungu na bado nipo. So nitasema asante sana kwa mwaliko wa siku ya leo. Nashukuru sana.
Shari kabisa rafiki yangu, nazidi kumtambua Ben Githae, jina kubwa rafiki yangu ambaye limetamba Afrika Mashariki, lakini zaidi ya yote aliweza kutoa kibao moja safi sana ambayo ilikuwa inajiita Timiza Timiza. Hebu tuimbie hiyo.
Timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. Niliota ndoto usiku, nikaona nikiwa tajiri, nikajiona na pesa nyingi, nyumba kubwa na gari kubwa. Asubuhi nilipoamka, nikajipata ohehahe, kumbe kweli ilikuwa ni ndoto. Mungu wangu nakulilia, sema timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza.
Safi kabisa rafiki yangu, unazidi kujua kwamba timiza timiza rafiki yangu, timiza maono yangu rafiki yangu. Iwapo jamaa, wajua kuna baadhi ya wale watu kwa kweli wanakufa roho, wanakufa moyo rafiki yangu, lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu rafiki yangu, hana budi kukuepusha na hana budi kukuweka juu rafiki yangu. Ndio maana yake papa hapa Ben Githae anazidi kusema kwamba timiza maono yangu. Ilikuwa ngoma za kitambo kitambo rafiki yangu, unazidi kuijua na kuipata ndani ya bomba. Sasa unazidi kujua kwamba ilikuwa inajitaje ngoma yenyewe?
Yenyewe ile kabla ya Timiza kulikuwa na ingine bado ilikubalika sana mpaka sasa. Wakati huo hakukuwa na hizi zinaitwa Groove Awards, kulikuwa na Kisima Awards na ikashinda huko. Ilikuwa inasema mlianza na roho, mlianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Alisema na Wagalatia, na siku ya leo Roho anasema mlianza, mlianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Mlianza na roho, mlianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Hiyo ilikuwa ni 2006. Maybe ulikuwa primary school wakati huo, na bado mimi nilikuwa nimeoa.
Familia yani.
Mtu wa familia, kwa sababu mimi niko na mke na niko na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza saa hizi yuko form 2 DC. Watu wengi washamuona tukiperform na yeye. Ako pale Limuru Girls sasa. Kwa hivyo kichwa yake ni mzuri.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kumtambua Ben Githae. Ana mtoto ambaye kwa kweli anajiita nani? DC. Rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi, pata burudani safi kutoka kwa msanii mkali Ben Githae. Nikirejea kama kawaida utazidi kujua na kutambua sana yanayojiri Afrika Mashariki. Nakwambia chimbika brother. Ama vipi? Tegea. Safi kabisa rafiki yangu, unazidi kupata burudani safi za Afrika Mashariki. Papapa nazidi kufahamisha wazi, yani vitu kali, vitu full mzuka rafiki yangu ndani ya Bomba Show Youth TV Kenya. Unazidi kujua kwamba Youth TV Kenya ni runinga kipekee ambayo inatambatamba Afrika Mashariki. Lakini swali langu ni je, nyumba zinapoporomoka rafiki yangu, watu wanajenga nyumba shagalabagala rafiki yangu, na unakuta kwamba nyumba zinabomoka rafiki yangu, yani nyumba zinaporomoka. Je, ni nani wa kulaumiwa rafiki yangu? Hebu nifahamishe wazi, ni nani wa kulaumiwa? Maanake papapa nchini rafiki yangu, yeye unakuta maeneo fulani fulani hapa jijini, yani nyumba zinaporomoka kabisa, yani watu wanajenga tu shagalabagala, ni kwa sababu sijui wana upupo wa pesa ama nini rafiki yangu. Lakini mi swali langu ni je, rafiki yangu, yani ni nani anastahili kulaumiwa? Ni serikali ama ni wale watu ambao wana deal ama wanahusika mambo na ujenzi rafiki yangu? Hebu nifahamishe wazi leo hapa nikiwa na bonga la msanii mmoja mkali ambaye ni nani?
Ben Githae mwenyewe. Sasa kutoka hapo ndio nikafanya song nyingine ya Kikuyu ambayo watu waliipenda sana. Inasema maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Hiyo naelewa ni kusema nini? Hiyo maana yake ni kusema ninaenda mbele ya Mungu nikiwa na mahitaji yangu. Kama nimeandika, ninamwambia mimi Mungu, ninaona watu wanakula vizuri, ningetaka kukula vizuri kama wao. Mimi Mungu naona watu wamevaa vizuri, nikitembea kwa barabara na mimi niko hohehahe hivi, ningetaka nami nikuwe smart kama wao. Nikitembea huko wakati mwingine naenda kwa miguu kutoka hapa mpaka hapa hill, na mimi Mungu naona watu wako na magari, pia Mungu mimi ningetaka kukuwa na gari yangu. So nilikuwa naingia kwa kanisa namwambia maya nĩ mabataro makwa, haya ndio mahitaji yangu, na ninaomba Baba, kwa sababu wewe unasikia maombi, ukanisikie na mimi ukanitimizie. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ametimiza mengi ya hayo.
Naam, hiyo ngoma yenyewe inajiita vipi?
Inaitwa Mafataro. Mafataro. Actually, hiyo ni ninaweza sema it's one of the best selling, kwa sababu hata kama nilifanya kwa Kiswahili iliweza kutanda kote, ikawa kama si Wakikuyu peke yake wanaielewa. Mpaka sasa nikienda kwa Wamasai wananiuliza Mafataro ni kusema nini? Nikisema nikienda Kisumu Wajaluo wananiuliza, hey Ben, kuna ile ngoma yako ya Kikuyu inasema Mafataro, hiyo ni nini? Nishaenda mpaka Kakamega na kwingine mpaka Mombasa, Waswahili wananiuliza na hii ngoma unasema Mafataro ni nini? So ikakubalika sana. Hata nikiwa nyumbani kwangu na kuna sherehe, ninaona wanajeshi wa Kenya wanaicheza, mimi husikia vizuri sana.
Safi kabisa rafiki yangu, nazidi kujua kwamba msanii Ben Githae akizidi kutuarifu mengi sana kuhusiana na ile ngoma
Mafataro.
Mafataro rafiki yangu, ngoma kali kabisa rafiki yangu, usikonde brother, yani unajua na ulafudhi wa lugha rafiki yangu. Sio bana, maana yake lugha safi kabisa. Lakini bana nazidi kufahamisha wazi rafiki yangu, msanii mwenyewe akizidi kutufahamisha wazi kuhusiana na kibao chake Katakata. Amekuja na mtindo tofauti kabisa, yani kibao moja mpya sana ambayo imetambatamba Afrika Mashariki. Maana yake ukiangalia hii video ambayo naiachilia sasa hivi ni tofauti sana na zile zingine rafiki yangu. Hebu nifahamishe wazi inakuwaje?
Wakati nilikaa chini kitambo kiasi, nikaona sasa nimekuwa wa watu wote sasa. Si vile tu ni wazee na wale watu ambao wamekomaa walikuwa tu wananikubali. Ikafika mahali nikaona sasa mpaka wana youth na watoto wameanza kukubali Ben Githae. So hata nikienda mahali kuna watoto niseme tabia tabia mbaya, watoto wote wanaamka.
So nikasema ni nini ingine ambayo naweza fanya? Hii crowd Mungu amenipatia ya wana youth na watoto, nisije wakati nikailose. So nikaona vijana wengi sana wanapenda, wameanza kukubali hizi mitindo tradition lakini contemporary imechanganyikana na modern way na iko na tradition, mapercussions mengi ile ya kizamani. So nikaona wanakubali nyimbo za Nigeria sana kwa sababu wame incorporate hizo mambo zote. Ndio sasa nikasema na mimi nikifanya kitu kama hiyo, si inaweza kukubalika ama watu wataichukuaje? Ndio MUNGU aliponipatia huo wimbo wa Katakata, nikasema nitaifanya hiyo style. Kumbe watu walikuwa wanaigoja hivi, ndio hiyo ikakubalika zaidi.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, unazidi kupata ngoma kali Katakata. Nikirejea kama kawaida unazidi kumtambua tena Ben Githae. Lakini hivi karibuni pia utazidi kukutana na msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Simple J. Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana ambaye anajiita nani? Simple J. Lakini kabla hayo rafiki yangu, papa hapa bonge la msanii, wajua Ben Githae ni superstar. Baadhi ya wale wasanii ma superstar Kenya ambao wanatambulika sana kimziki na wanaguza vipaji pia na wanalea vipaji. Na pia wana ujumbe rafiki yangu, wanapoimba nyimbo zao rafiki yangu wana ujumbe kabisa. Lakini wewe msanii rafiki yangu una ujumbe? Hebu nifahamishe wazi kama ni msanii unaimba nyimbo za injili za kumtukuza Mwenyezi Mungu, kama una ujumbe rafiki yangu. Lakini papa hapo unazidi kumtambua yani live live msanii mmoja mkali ambaye anajiita nani? Ben Githae. Anazidi kuachilia ngoma Katakata. Nikirejea unazidi kuchimbika ama vipi? Aha.
Zinakatakatwa kwa jina la Yesu, shetani umeshindwa.
Naam, safi kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi tena kuhusiana na kibao moja safi sana ya Susumila moja mpya kabisa ambaye inajiita nini? Ihale. Ni ngoma moja kabisa ambayo kwa kweli msanii ya Susumila anazidi kusema kwamba rafiki yangu ni ngoma ambayo inakuja kwa mpigo sasa na iko jikoni rafiki yangu, nazidi kuijua kwamba Susumila yuko jikoni na ngoma moja mpya ambayo inajiita Ihale. Unazidi kujua kwamba Susumila ni baadhi ya wale wasanii kutoka Mombasa ambao wanatamba sana vizuri sana na wasanii kama vile Rojomo, wasanii kutoka Tanzania kina Sharoti ambao kwa kweli Sharoti pia utazidi kumpata ndani ya Bomba Show wiki hii utazidi kuwajua na kuwatambua sana ndugu mtazamaji. Nazidi kufahamisha wazi, endelea kutegea, endelea kuchimbika rafiki yangu. Lakini bwana msanii bwana Ben Githae, umesema kwamba una familia ya watoto wawili na mke, sio? Na hebu nifahamishe wazi kuhusiana na muziki wako sasa hivi, una album ama una album ngapi sasa tuseme kwa mfano?
Kwa sasa niko na albamu 10, kwa sababu kuna 5 za Kiswahili na 5 za Kikuyu, na zote zinafanya poa.
Naam, hebu nifahamishe wazi pia mwenyewe kuhusiana na muziki wako. Labda ina manufaa kwako yani ama kifedha, unapiga show wapi na wapi angalau pia unajua pia hii ni muziki ambayo kwa kweli yafaa inakulipa kabisa. Hebu nifahamishe wazi kama inakulipa ama umepata show kubwa kubwa Tanzania, Rwanda, Burundi.
Muziki inalipa kwa sababu kuna wakati tulipokuwa tunaanzaanza ilikuwa chini sana, na kuna kitu moja ningetaka tu kukufahamisha. Wakati uchumi wa nchi uko chini, kitu ya kwanza kukua affected ni muziki, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukuja kununua CD yako ama kukuita kwa show, na wakati huo tumbo yake haijashiba. So kwa hivyo wakati unaona nchi inaenda vizuri, pia ni industry zote mpaka the music industry bado inainuka. So kwa sasa mimi vile naweza sema ni ya kwamba hata kama kuna piracy, muziki inalipa, especially kwa show zinalipa. Mimi nimekuwa nikipata show almost every weekend. Siwezi sema ati na kasirikia Mungu, namwambia Mungu umekosa kunisaidia, kwa sababu ile gari niko naye ni muziki imeninunulia. Mimi pale ninakaa ni muziki. Kila kitu nimenunua, hata kama ni plot nimenunua kutoka kwa muziki. Unasikia niko na mtoto high school, kwanza a national school, bado ni muziki na nilipia. So mimi nasema ukiifanya kwa dhati na ukue sasa umeconcentrate kabisa na muziki, hata kama itaonekana bado una struggle, at one time utakuja kuinuka na utapata mazao ya muziki, kwa sababu mimi nimeshayapata.
Amen, amen. Kabisa rafiki yangu nazidi kumtambua Ben Githae. Na jambo la mwisho rafiki yangu ningependa tu uzidi kunifahamisha wazi, wewe ni mchungaji ama vipi? Manake pia una hulka za uchungaji, manake mambo yako ni matamu sana.
Mimi acha niseme mimi si mchungaji. Mimi ni mshirika wa kanisa la PCEA.
lakini huwa ninahudumu huko. Lakini nimefanya theology, nimefanya mpaka last year ndipo niligraduate na higher diploma. Lakini sasa vile huwa zamani nilikuwa naalikwa sana kwenda kuhubiri, lakini siku hizi muziki ikakuwa ime vile nazidi kuinuka kwa muziki sana sana huitwa mimi nika perform ama nika minister through music than kuhubiri. Lakini ndani yangu kuna uchungaji mwingi sana, kwa sababu hata wakati ninapita kwa barabara watu wengi huniita pastor, na sisemi mimi si pastor, mimi bado husema asanti na mbarikiwe, kwa sababu ni kitu inaonekana iko ndani yangu na siwezi ifike mahali fulani ati ni deny niseme mimi si pastor. Kwa hivyo juu watu wanaona mimi ni pastor, basi mimi ni pastor.
Ben Githae, bonge la jamaa mmoja mkali ambaye anajulikana sana ndugu mtazamaji. Unazidi kupata, unazidi kubarikiwa rafiki yangu. Yaani unabarikiwa kabisa mpaka unasikia raha rafiki yangu. Yaani kila kitu ni ribo ribo rafiki yangu. Lakini bana mchungaji, tukimalizia, labda wewe mwenyewe unapatikana vipi, na labda mafans wakitaka kupata sasa hivi wanakupata namna gani, ama labda kuna harusi ama kuna sherehe fulani wanakutaka uende perform pale, angalau ufurahishe wale, wapatie ujumbe rafiki yangu, utafanya vipi?
Mimi namba yangu inakuanga public kila wakati, na nimekaa naye kama miaka 10 bila kuichange, na ni 0724 327 675. Email yangu ni bengithae2015@gmail, na huwa siibadilishi.
Ningependa bado urudie nambari ya simu pole pole, manake pale mafans wanakutazama pole pole kwa utaratibu.
0724 327 675.
Safi kabisa rafiki yangu, unazidi kumtambua Ben Githae. Ndugu mtazamaji, unazidi kufahamisha wazi tena, yani mambo yanazidi kuwa moto moto rafiki yangu. Tukimalizia tena ndugu Ben, ningependa swa kabisa wafahamishe ama wapatie ujumbe wale watazamaji wetu, mafans, jambo gani kwenye Biblia ungependa kuambia? Shika mic.
Mimi ningetaka kuambia ya kwamba kuna ujumbe fulani nimetoa kwa ile ngoma yangu mpya, kwa sababu niko na ngoma mpya after Katakata inaitwa Nyenyekea, na sana sana nimekuwa nikiongea juu ya waibaji na wasanii, na Biblia inasema tunyenyekee naye Mungu atatuinua, na tukijiinua na yeye atatushusha. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wasanii wote ambao wananisikia ya kwamba katika gospel, katika injili hakuna yule ni superstar, na hakuna hit na hakuna miss. Sisi zote tunahudumu na ili tumuinue Mungu na tumsifu na tumtukuze. Kwa mashabiki wote na mafans, nyinyi ningewaambia vile tumekuwa tukiwaambia mupende Yesu, muzidi kumpenda zaidi na msaidiane kama vile Yesu na yeye alikuwa anaenda kwa wale watu wamelemewa, anawainua na wanasaidia. Kwa hivyo tuombe na tuombee nchi yetu kwa sababu ya insecurity na kwa sababu ya corruption, na ninajua in the fullness of time Mungu atatubariki sisi zote kama Wakenya. Kwa hivyo tubarikiwe na tupende Mungu zaidi.
Amen kabisa rafiki yangu, nazidi kufahamisha wazi rafiki yangu, yani vitu ni ribo ribo rafiki yangu, nazidi kufahamisha tena rafiki yangu, yani haswa kabisa muda umenipa kisogo rafiki yangu, muda umenipa kisogo. Hadi kesho masaa kama ilikuwa Simple J aje, lakini Simple J amenipigia simu akaniambia rafiki yangu hadi kesho rafiki yangu, yani Simple J utampata kesho ambapo ni Thursday. Sasa bana, leo umebarikiwa na injili na umebarikiwa na neno kutoka kwa Ben Githae. Tutasema kwamba ni mchungaji, lakini yeye kwake anasema si mchungaji, lakini ana ile hisia ya kuwa mchungaji rafiki yangu. Zaidi yote Ben, hebu tupatie ma freestyle zako kabisa, ile ngoma ambayo unaipenda kabisa. Yani tukimaliza malizia sasa ile ngoma kabisa, maana yake sasa hivi tutaachilia ngoma yako mpya ambayo inajiita
Inaitwa Nyenyekea.
Nyenyekea rafiki yangu, very soon ama dakika hii utaipata ngoma kali Nyenyekea. Imetoka baada yani before tunasema before ya Katakata, lakini mchungaji anatupa ma freestyle kali tukimaliza malizia. Sio bana, nakwambia muda umenipa kisogo, hadi kesho masaa kama haya. Sio bana, shukrani kwa dhati. Twende kazi.
Timiza.
Timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. God bless you.
BEN GITHAE Modo.
Hallelujah. Hakuna,
Teddy B.
hakuna superstar kwenye gospel, ni kumsifu Mungu. Hakuna celeb kwenye gospel, ni kumsifu Mungu.